Popote pale ulipo, ujambo na karibu sana ndani ya hichi kitengo cha Mfahamu Msanii Wako. Ni kitengo cha Biblia Husema Broadcasting, kipindi ni Mavuno Drive, ni kitengo kilichoko ndani ya Mavuno Drive. Nami naitwa Benson Mwanza na siku ya leo ni naye Lottie Sikamba, jinsi nimekujuza, na maana yupo studioni niweze na kumkaribisha atusalimie. Lottie, karibu sana ndani ya BHB.
Yes. Asante sana.
Habari ya leo?
Salama, tunashukuru Mungu.
Amen. Tuanzie tu pale, Lottie Sikamba ni nani?
Kwa majina kwa ni Lottie Sikamba. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimeokoka, nampenda Kristo. Na mimi ni mzaliwa wa Kongo, Bukavu, East ya Kongo. Na kwa sasa Mungu ameniita Kenya kufanya kazi yake. So niko nusu Mkongo, nusu Mkenya.
Mkenya. Wow. Na Lottie ameokoka na aliokoka lini?
Mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo. Nilijipata kwanza nikiwa Sunday school. Sababu nilipelekwa kanisani na wazazi nikiwa mdogo. Baada ya hapo nikaanza imba kwa kwaya. Nilipofikisha miaka 12 nikaamua kupokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
Ukiwa miaka 12.
12, nikabatizwa kwa maji mengi na Mungu akanisaidia. Hapo ndio nilipata wokovu.
Na ule wakati ukiwa na miaka 12, nini kilisababisha ukaamua kumpokea huyu Kristo?
Kilicho nituma ama kilicho nifanya nimpokee Kristo itakuwa ni habari za Kristo ambaye nilikuwa nikizisikiza nikiwa mdogo. Na nikasoma Biblia, wakaniambia ukimpokea Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako utakuwa na uzima wa milele. So ni mahubiri na ile kuna wale viongozi wanakuambia habari za Kristo, unaamua sasa acha nipee Yesu maisha yangu.
Na ukaamua ule wakati. Tangia ule wakati ukiwa msichana mdogo, maisha yamekuwaje? Na haswa ikizingatiwa ulikuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Maisha haikuwa rahisi sana. Unajua kwanza hiyo ujana, ukishapokea Yesu na miaka 12, hapo ndio ujana unaanza. So hapo utakuwa unaenda, unakimbia kidogo, unarudi tena. Ukienda shule, kuna vitu zinakuchanganya, afu unarudi. Lakini namshukuru Mungu sababu hata kokote nilikuwa nikienda, hata si kanisani, hata shuleni huko, kila mtu alikuwa anaona ndani yangu kuna wito wa Mungu. Sababu nakumbuka nilikuwa mdogo shule tukiwa high school, lakini walikuwa wanapenda kuniita mama pastor, mama kiongozi. Na huwa mara mingi nilikuwa na lead ibada za church. Na lead, naimba huko shule. Na ilifika sasa wakati na decide miguu yangu yote mbili naiweka kwa Kristo, na hapo ndio nilisimama kabisa.
Wow.
Yeah.
Na maana ulikuwa unaimba ule wakati, ikafika wakati upi ukaamua sasa nitarekodi, nitamtumikia Kristo kupitia kurekodi muziki?
Narudi nyuma kidogo, tulipokuwa Sunday school nilikuwa nalelewa na marehemu Angela Chibalonza. So yeye ndiye alikuwa mentor wangu, role model. Yani nilikuwa nikimuona najiona kesho. Naona kesho yangu nataka kuwa kama yeye. So alipokuja Kenya nilikuwa mdogo bado, sababu alikuwa miongoni mwa watu walinifunza kuimba, watu walinifunza kufunga na kuomba. So akaenda, lakini alikuwa ananiambia ndakupeleka Kenya, ndakupeleka Kenya. So baada nikimaliza high school akaniita. Ilikuwa 2006 nikafika Kenya. Sijui ka bahati mbaya mi sioni kama ni kitu kizuri. Nilipokaa 1 month nimefika, ameniweka shule ya kujifunza English, akafariki na niko na mwezi mmoja. So hapo nikawa confused, najiuliza sijui Kenya, sijui naimbaje, huyo mwenye nilikuwa naangalia naanzaje.
Ukachanganyikiwa. Ameenda.
Hapo nilikuwa hata sijawahi ingia studio, hata sijawahi Hata kufanyia mtu backup nilikuwa sijawahi, hata kufanya shooting nilikuwa sijawahi. So
Na bado ulikuwa msichana mdogo.
sikuwa mdogo sana vile, nilikuwa nimekuwa kwa kiasi tu. Lakini sasa nikajiuliza naanzaje na huyu mwenye nilikuwa najua ndafuata nyayo yake ameondoka. So yeye Papa Elisha Muliri, yeye mume wake, akaniambia tunataka kufanya video ya Angalia Baba. Wakaniambia na ni wewe utachukua hiyo nafasi ya mam ufanye clip. Hey, nikasema mi sijawahi ingia mbele ya kamera.
Kamera.
Sasa sijui akaambia wewe urudie tu hizo wimbo, afu kutakuwa mtu atakufanyia shooting. Yaani ilinichukua muda, ilikuwa changamoto kubwa, siwe kamera haziwezi kuwa mbele yangu na watu wako kando yangu. Nikashindwa kabisa. So huyo mtu akaambia mtu ache mimi na yeye. Hapo ndio ya mara yangu ya kwanza nimefanyiwa shooting. Baadaye tukienda kanisani nikaimba wimbo. Hii ilikuwa inaitwa Asubuhi Imepita. E Yawe, e Yawe kumama. Sasa hiyo siku nikaimba church, afu na nikaigeuza kwa Kiswahili. Watu wakabarikiwa sana. Afu Pastor Isaji yule aliyefanya accident, ajali na mama, akaniambia Loti, hii wimbo umeimba vizuri sana na ningetaka uimbe tena. Alikuwa na aliupenda tu hivyo.
Aliupenda
Sasa na mimi nikasema sasa nikiimba kwa Kikongo hawatasikia, nikageuza hiyo wimbo kwa Kiswahili.
kwa Kiswahili.
Tukaingia studio tukaimba mimi na yeye Papa Elisha Muliri pamoja na Papa Solomon Mkubwa. Ndio tukasoma, tukatoa hiyo wimbo, na kuanzia hapo na ndio nikaenda sasa nikaanza hiyo
Kuandika nyimbo zako sasa.
albamu yangu ya Nani Mwanaume Kama Yesu.
Hebu tuizungumzie Nani Mwanaume Kama Yesu. Ndio ilikuwa albamu yako ya kwanza.
Ndio.
Ilikuwaje?
So hapo walinionyesha lazima uimbe tu. Sasa na mimi sijui kutunga wimbo. Nikakuwa naangalia mara mingi ukifuata hiyo album ni nyimbo zile nilikuwa na iko na common songs kama tatu hivi. Ni wimbo ambaye najua napenda tu, afu mimi mwenyewe naiongezea vitu. Nani mwanaume kama Yesu, haleluya. Naiongezea sasa maneno ingine, nikaimba nimesikia Yesu we unatenda kamiujiza. Baada ya hapo nikaandika sasa wimbo ya Kikongo ambayo nasema Pinzoli. Pinzoli nanga ekomi ya esengo, lelo nakomi moto ya koseka e. Ilikuwa 2008. Nikatoa hiyo wimbo na shooting zetu tu za kitambo. Baadaye nilikuwa nika stop kwanza, nikaona hizi wimbo ni nzuri lakini si hazijakuja na ufunuo ambaye Mungu ananipa mimi mwenyewe. So nikaingia kwa maombi.
Oh.
Nikaambia Mungu unipe sasa wimbo. Si eti nakamata wimbo fulani nageuza. Nikaambia Mungu nataka sasa vile wewe ndio umeniita kwa hii kazi yako, unipe wimbo ambaye ndapelekea watu.
Nikuimbie wimbo mpya.
So nikakaa toka 2008 ikishafika 2012 nikaanza kutunga wimbo. Ndio nilianza na huyu wimbo wa Hakuna Haja ya Kurudi Nyuma.
Ya kurudi nyuma. Tuzungumzie huo wimbo, maana BHB umechezwa sana.
Yeah.
Hakuna haja ya kurudi nyuma. Ulitokana nini huo wimbo?
Huyo mwaka wa 2012 nilikuwa nimepitia changamoto sana hapa Nairobi. Nilikuwa nimehisi kukata tamaa sababu ya hali nilikuwa naishi, ikakuwa kuna vitu zilitokea zikanifanya mpaka naanza kujiuliza nilifanya wrong choice kuanza kuimba gospel.
Kuja Kenya.
Sasa nikajiuliza na mbona nafikiria hivyo, japokuwa toka utoto sijaimba secular, lakini akili yangu tu ikaanza kunipeleka pengine ungeimba huku ungekuwa
Umetajirika, uko na pesa.
so nilikuwa na manunguniko sana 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 ndani ya moyo wangu. Na hiyo wakati life nilikuwa naisha ikakuwa ngumu kidogo. Sasa hiyo siku nikaenda kanisani, tulikuwa na conference. Nakumbuka kulikuwa wachungaji walikuwa wanahubiri, lakini ikafika wakati wanakuja sasa hiyo Wakaribishe kila mchungaji aliyekuwa hapo ndani. Wakaita pasta mwingine hapo, namjua lakini simjui jina, ni Mkenya, hata alikuwa anahubiri kitambo kwa mabasi. So aliongea tu neno sijui ngapi, akisalimia akasema, nimeona watumishi wa Mungu mumependeza. Alipoanza hivyo nikasikia ni kama kuna kitu ananiambia mimi. Na mimi nilikuwa huko nyuma kabisa, nimekaa tu sina raha, lakini basi inaniomba tu nikuje niimbe. Nikakaa huko, nilipomaliza imba, akianza kuomba, akianza kuongea, nikakuwa makini sana. Nikasikia ni kama kuna kitu anataka kuniambia. Akasema, nafurahi Mungu kuona mumependeza. Jameni, watumishi wa Mungu, mnajua kitambo tukihubiri kwa mabasi barabarani hakuna mtu alitutamani. Tulikuwa hatupendezi, hatuvutie, lakini angalia leo vile tumekuja. Mimi sioni haja ya mimi kurudi nyuma.
Ya hey.
Sasa akiongea hiyo kitu ikanifanya nianze kulia. Akaambia, mimi saa hii sina gari, lakini naweza pata pesa ya kutravel, ya kulipa hata ndege, ya kulipa basi niende Mombasa. So kuna wakati nilikuwa na sababu zote za kuambia Mungu, mi narudi nyuma, mi naacha, lakini hiyo wakati sikurudi. Sasa saa hii ndio narudi. Akanifanya nianze kulia. Sasa nikaanza jutia hiyo maneno yenye nilisema.
Ulikuwa unayatafakari
Hapo hapo nikachukua simu yangu, maneno aliyoongea nikaimba, nikairekodi kwa simu.
hapo hapo kwa conference ikiendelea.
Unajua mimi mhubiri anapokuwa akihubiri nafsi yangu inakuaga inaimba. So anapozidi kunibariki nafsi yangu inaimba hiyo maneno. So nikarekodi tu hiyo part, nikaandika tu hakuna haja ya kurudi nyuma. Sijui niliimbaje, kama nilikuja kuibadilisha baadaye, sijui, sikumbuki, lakini nilirekodi hiyo maneno ikanibariki. Nilipofika kwa nyumba nikapiga magoti nikaambia Mungu unisamehe.
Ukatubu.
Nikatubu kabisa. Nikaambia Mungu nimeona sina sababu. Nilipitia vita huko kwetu, unajua sisi toka tukiwa wadogo tunajua vita. Niliona watu wakikufa, mi niko tu mzima. Wazazi wangu wakangoja wanakufa, tukabaki na uyatima. Lakini hizo nyakati ndio ningerudi.
Ungerudi nyuma, ungekataa Kristo.
So babangu alikufa 2005, mamangu 2006. Hapo tukianza kumalizia 2007 ndio Angela naye akakuja akakufa. So ni kitu ikaniumiza sana. Nikasema mbona ile wakati nilisimama tu, mbona sikuacha Mungu? Sasa nikaanza kujuta, nikaambia Mungu unisamehe.
Nisamee.
Ndio nikachukua sasa kalamu nikaandika sasa huu wimbo, lakini ulitokana na huyo baba.
Hamna haja ya kurudi nyuma.
Hakuna kabisa.
Na tukiwa tu hapo, maana ulikuwa unatafakari kurudi nyuma. Nini haswa? Kwa sababu ulikuwa uamuzi ufanye na urudi nyuma, lakini nini haswa kilikuwa kinakushikilia usirudi nyuma mpaka ule wakati ukajipata katika lile kanisa conference, bado ukimhudumia Kristo? Nini kilikuwa kimekushikilia?
Kenye kilikuwa kinanishikilia ni nasema ni kuenda kanisani, sababu nilikuwa nikikaa peke yangu nafikiria hizo vitu, lakini nina ugumu tu, nasikia si kitu yangu, siruhusiwi kufanya kitu kama hiyo. Sasa pia najiuliza hata nikiimba hizo wimbo naanzia wapi? Unaona hiyo kitu. Sasa nikienda kanisani kuna vile tu tena najengwa, nahimizwa na kesho na siku zinazidi kwenda. Na marafiki zangu walikuwa wote wa Kristo. So hata nikitafuta kuwaonesha mtu anaweza toka kwa gospel anaambia hiyo ni wrong choice.
Hiyo sahau bwana.
Wananiambia kitu kama hiyo mtu anaifanyaga na hajajua Yesu. Ukiifanya ni kama unakufuru. Hivyo ndio. Sasa na huyo mwenye alikuwa ananiambia ni mtu mwenye mimi sasa ndio nilimfundisha neno ya Mungu.
Oh, walikuwa ni kama watoto wako.
Sasa walikuwa ni kama watoto wangu tena marafiki. Nimemlea katika huko.
Yeye amesimama.
Sasa nikianza kumwambia hivyo akaniambia, sasa wewe uko peke yako unafikiria kitu kama hiyo. Mi nina watoto, sina kazi, sijaolewa, mamangu. Sasa mimi sasa unaniambia nifanyeje? Na wewe ndio umeniambia nisimame kwa Yesu, uko mbele kuna matunda, so unaniambiaje? So kitu ilinisaidia ni kanisa na mazingira ya watu wenyewe walikuwa nani wako kando yangu. Ndio maana lazima kujua unajichagulia marafiki gani. Wale wenyewe watakusaidia wakati wa shida ama wale wenyewe watakusaidia kukufa kabisa.
Hiyo ndio ilinisaidia.
Loti, kuna mtu saizi huenda ako katika hiyo hali, anatafakari kurudi nyuma, anatafakari kumwacha Kristo. Hebu mzungumzie.
Na pengine wewe hauna wale marafiki sahi, na pengine uishakata tamaa ya kwenda kanisani, sababu kuna wale magumu ama shida wanaanzaka kwanza kukata hiyo njia ya kanisa, so wanabaki hivyo. Ningekuomba tu, na unajua hiyo wakati hata kuomba si rahisi. Sio rahisi. Ukiona mtu anaomba ina maana ana nguvu fulani pia. Unapofikia mwisho ya majaribu, unakuaga unataka kuomba, lakini moyo wako unaomba, lakini maneno inakataa.
Hayatoki.
Ningekushauri tu umtumainie Mungu. Unajua kuna wakati unapitia yenye hauoni kitu. Unajua ya kwamba Mungu anatendaga, lakini we hauoni. Unajua kama Mungu yuko lakini hauhisi. Ndio hiyo wakati wa ubaridi katika maisha. Yaani unakuwa ni kama umechanganyikiwa, lakini kitu nakuomba upandishe tu imani. Amini tu kama Mungu anaweza, ijapokuwa huoni. Amini ya kwamba Mungu yuko nawe, ijapokuwa huhisi hiyo uwepo, haufeel kitu, maisha yako haionyeshi kama una Mungu. Pandisha tu imani vile ulimjua, zidisha tu kidogo, we omba tu. Hata kama huoni, omba. Hiyo kuomba inasaidia. Mi nilikuwa nakaa kimya siombi, lakini nafsi yangu ilikuwa naomba. Lakini nguvu sasa ya kutamka maneno ndiye nashindwa.
Hakukuwa.
Naanza tu kulia, lakini nafsi yangu inaambia Mungu nikumbuke. Mungu nitoe katika hii hali. Sikukuambia kama ndakuacha njiani. Lakini kuitamka inakuwa vigumu sana.
Ngumu.
Lakini naambia Mungu nitoe katika hii mazingira. Ndani sasa ya moyo. Lakini ukiniona nakaa kimya, pengine nalia, pengine nasikia kulia, lakini machozi haitoki. Ningekutia nguvu wewe mwenyewe umekata tamaa. Pandisha tu imani kidogo. Vile tu ulisikia kwamba Yesu yuko hai, endelea tu kuamini ya kwamba yuko. Na ukiamini Mungu hata wewe atakutana na wewe.
Wow.
Yeah.
Na Loti, kando na ule wimbo Hamna Haja ya Kurudi Nyuma, ni nyimbo zingine zipi ziko katika ile album?
Kuna Ameniweza, hiyo ya Ameniweza, Ameniweza Yesu we. Hiyo pia tulikuwa hapo, nakumbuka nilikuwa nimealikwa na Pastor Wasilo na Mama Veronica. Walikuwa wananipeleka, ni maaskari lakini watumishi wa Mungu. Walikuwa wananipeleka hapo Central Police. Ilikuwa mkesha ya Pastor Robert. So nilikuwa naenda kuimba hapo. Hapo nilikuwa sijatoa wimbo. Nilikuwa bado na hiyo nani mwanaume. So akianza kuongea Pastor Robert, akasema unaona mimi na hizi pete zangu zote hivyo tu vile nilivyo, na hiyo kofia yangu na heshima yangu, mimi tu na hii mwili yangu kidogo, nikifika tu kwa barabara nimevalia hizo nguo, hata kama ni lori kubwa, nikinyanyua tu mkono, hata kama ilikuwa kwa spidi lazima isimame.
Hizo ndunguo itasimama.
Yaani kuna heshima fulani napewa sababu ya kazi. Lakini kitu nakuaga nashangaa kwa Mungu, ninapokuja kanisani najipata nalala chini, nasahau hizo pete, nasababu kama mimi ndio watu wanaheshimu, naanza tu kulia kama sina nitoka. Sasa akiimba akisema hiyo maneno mimi naandika, ama nilikuwa na rekodi ama naandika. Hivyo ndio wimbo hukuja.
Kwa hivyo nyimbo zako zinakuja ukiwa umeketi ukisikiliza mahubiri.
Nikisikia mahubiri, nikiwa kanisani mimi natunga wimbo.
Wow. Nataka nimpe msikilizaji wimbo ni ambao niliweza kuukatishia, wimbo wako mpya Tabasamu.
Yeah.
Hebu uzungumzie.
Hiyo wimbo wa Tabasamu, baadaye baadaye nikuja kurudi kwetu nikaenda kuolewa.
Oh, kwa hivyo baada ya kuimba, by the way, baada ya kuimba wimbo hakuna haja ya kurudi nyuma, ulirudi nyumbani.
Nikaenda baada ya hakuna haja, nilikuja nikarudi, ndio nilipotea kabisa. Ni kama watu walifikiria siko tena. Nikaenda kuwa mama sasa. Najua hapo pia ni changamoto, huduma na ndoa.
Mama
Sasa lazima ubalance, sababu ukishindwa moyo unashindwa yote. Unapokuwa na huduma na ndoa, ukishindwa kimoja unafeli. So nikarudi, mimi kwangu ilikuwa ngumu sana. Nikashindwa kabisa kukamata huduma
na ndoa,
na ndoa. Nikapotea kabisa.
ukaconcentrate na ndoa sasa.
Ni kama Sasa baada ya hapo pia nikakuwa na changamoto tu fulani za maisha. Zilikuwa ngumu zaidi ya huku kwa hakuna haja. So nikakuwa nikikaa kuliko nilie, na nafsi yangu inatamani niandike wimbo ya hiyo mazingira, hizo vitu napitia, lakini sipati maneno. Kuna kaka ameimba wimbo, nilifanya cover ya hiyo wimbo. So nikitaka kulia hiyo wimbo ndio inakuja.
Ndio inakuja.
Nikitaka kuandika maneno hiyo wimbo ndio inakuja. Inasema kwamba inaimbwa hivi, inaimbwa asante, ni wimbo wa kushukuru. Nimeona miujiza nashuhudia kwa wimbo, asante Baba yangu. Sasa nilikuwa wakati ambaye sifai kuimba hiyo wimbo. Nafaa kuimba wimbo pengine ninalia, ama tuambiane pole, ama wanaonicheka kwa leo wataona Mungu. Sasa hizo ndio words zenye nilitamani mimi niimbe, lakini sipati hiyo maneno.
Zingekuja. Oh.
Nikiimba na hiyo wimbo sasa inakuja.
Inakuja asante Mungu.
Hiyo wimbo inakuja. Baada ya hapo nikaimba hiyo wimbo, nikaifanya cover tu, sababu sio wimbo wangu. Nikafanya cover hiyo wimbo, nikasikia nafsi yangu inafurahi. Nafsi yangu inakuwa inatulia. Unajua kuna wakati uko tu katika shida, lakini Mungu anakurudishia nguvu fulani. Nikianza sasa nikasema ngoja niimbe wimbo. Ndio wimbo wa tabasamu ukaja pale, na watu wananiambia wewe haufai kulia, wewe si mtu wa kulia.
Ukaja.
Sasa wale watu wenyewe wanakuja wewe haufai kulia, lazima ukilia kuna wale watavunjika moyo, jitie nguvu. Sasa hiyo wimbo ya hakuna haja pia nayo inakuwa inanisaidia. Baadaye ndio nikasema basi wacha nitabasamu, sababu nalia lakini Mungu ni kama nataka nicheke.
Na bado hakuna haja ya kurudi nyuma, bado inaendelea kukusukuma.
Ndio niliimba. Hiyo ilikuwa inanijenga, ilikuwa inanihudu. Hiyo ndio wakati hiyo wimbo ilinihudumia sasa.
Nyimbo zako unapoenda pale kwenye YouTube unazipata kwa channel nyingine, ikakwaje?
Wimbo zangu ziko kwa channel mingi. Unajua kitambo ukitoa wimbo unaomba mtu nisaidie uniwekee kwa YouTube. Sasa nakumbuka hiyo wakati ni wakati natoa wimbo wa hakuna haja. So sikuwa najua vitu za YouTube, tulikuwa tu tunajua sikiza, tunajua tu unaenda huku unapewa pesa, hiyo inachezwa kwa redio hivyo. So hukukuwa najua vitu za YouTube. Sasa wimbo zangu zikakuwa kwa channel nyingi sana na mimi nafurahia tu.
Tofauti. Kwa maana ulikuwa unafurahia mtu amekwambia na kuuploadia kwa YouTube. Unafurahia, unapeana.
Nafurahi tu nimejiona YouTube. Sasa baadaye ndio nilikuja ku sign contract na Mhubiri Production. Sasa huko ndio wimbo zangu mingi zikakuwa, zote zikakuja zikawekwa hapo. Baadaye tena ndio sasa mwenyewe nikakuja kufungua yangu.
Ukakuja ukagundua kumbe YouTube ni biashara pia.
Sio biashara sana, lakini ndasema ni biashara ndio, lakini pia ni njia rahisi yenye nafikisha ujumbe wako dunia kote.
Ujumbe.
So unajua kitambo ndio ufikie mtu, oh, nataka hiyo CD yako, yani anajiuliza ataipataje.
Kwa hivyo kusudi lako hata kuruhusu ziwekwe kwenye YouTube channel tofauti ili kuwafikie wengi.
Ilikuwa iwafikie kila, ilikuwa ifikie kila mtu.
Oh.
Nafikiri hiyo ndio malengo kwanza. Watu wengi wasikie ni nini Mungu anataka waambie. Vingine kama biashara zinakuja baadaye, sababu kuna zile ambaye hazifanyi, lakini ukishajua tu mtu anakupigia nimebarikiwa na huu wimbo, nasema Mungu asifiwe.
Wow, asifiwe.
Sasa baadaye ndio nikakuja kufungua channel yangu mwenyewe ambaye inaitwa Lottie Sikamba. Sasa hapo ndio unaweza subscribe, una like, hapo sasa ndio utakuwa ni kama unani boost.
Pale atapata ule wimbo pale, Tabasamu.
Yote. Tabasamu iko kwa channel yangu peke yangu.
Na hamna haja ya kurudi nyuma
Hiyo iko kote kote.
kote, pia kwa channel yako ipo.
Yaki kwa channel yangu wimbo zangu zote utazipata.
O, zipo pale sasa. Na tunapokuwa tunamalizia, muda umetupa kisogo, labda neno lako la mwisho, na ukihitajika katika huduma utapatikana na utapatikanaje?
Mimi napatikana zaidi sana hata Facebook ukiniandikia napatikana, TikTok ukiniandikia pia napatikana. Zaidi sana namba zangu ni 0011 64 92 089.
Unaweza ukapeana tu. Unaweza ukarudia tena.
011 64 92 089. Ukinipigia unanipata kabisa.
Wow, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ningekuambia kwako wewe ambaye pengine uko katika huduma ama katika Ukristo, usikatishwe tamaa, sababu uamuzi ambao uliufanya ni uamuzi ambao uko sahihi. Mungu hawezi disappoint mwanadamu, never. Ni sisi ndio tunabadilika. So unapokuwa na kiongozi ambaye unajua hawezi kukudisappoint, hawezi kubadilika, ingawaje majira, wakati wa shida yupo, wakati wa nani yupo. So huyo ni mtu wa kuzingatia sana. Ndio maana katika Bible napenda Psalms 23, 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hata wakati yenye unapitia dhiki, Bwana ni mchungaji wako. Hata wakati unaona mambo sio mazuri, elewa kwamba Bwana ni mchungaji wako. So uamuzi uliofanya haujakosea. Pengine uko karibu kurudi nyuma, ningekutia moyo usimame kwenye huduma. Unapoitwa ufanyie Mungu kazi, hata kama unaona mambo sio magumu ama mambo yenye akili yako inakuambia haijatimia, endelea tu mbele. Kuna lile Mungu alisema na litatimia tu. Na wewe mwenyewe hujakubali Yesu Kristo, ningekuambia asubuhi ya leo, jioni ya leo ya kwamba umechelewa sana, sababu dunia tunaoishi inaonyesha tu ya kwamba tuko wakati za mwisho. So ni wewe tu pengine ndio unangojewa katika ufalme wa Mungu. Ukubali tu ya kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ni Bwana. Wow, nimeshukuru sana Loti kwa wakati wako na.
Yeah. Asante.